Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuifuatilia Dar Town TV straight neni kutoka Mbezi, stendi ya Magufuli. My name is Big Boy Joe, wananiita kibaba cha Kipogolo. Unaweza kuifollow kupitia peji zangu za Facebook, Instagram kama Big Boy Joe underscore TZ, na kule kuna kuwa na mengi sana, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV sasa hivi, hapa hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So mpenzi mtazamaji, make sure unaligusa ili kuendelea kukaa na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Miongoni mwa taarifa za kimichezo ambazo zime make sana headlines ni kuhusiana na interview aliyofanya mchezaji na striker wa klabu ya Simba Sports Club Zoran Magnovic almaarufu kama Mzungu wa Simba Sports Club. Inafahamika kabla ya tamasha la Simba Day, Simba Sports Club walimtambulisha striker wao mpya anayefahamika kwa jina la Zoran Magnovic, mtu ambaye aliletwa na kocha mkuu wa Simba, kitu ambacho watu wengi walitarajia matarajio makubwa sana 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 kutoka kwake, kwa sababu zilikuwepo tetesi za klabu ya Simba kuwafukuza ama kuachana na baadhi ya mastrika wao ambao walifanya makubwa sana kunako klabu yao, ni pamoja na Meddie Kagere pamoja na Christopher Mutshimba Mugalu. Wengi walitarajia labda yule striker wa Vipers Cesar Lobi Manzoki pengine angekuwa ni chaguo sahihi la Simba Sport Club, japo hali ilikuwa tofauti sana badala ya Simba kumtambulisha Mzungu. Hii ilikuja kwa kile kilichodaiwa kwamba mkataba wa Cesar Manzoki na Vipers huenda ukamalizika mwishoni mwa mwezi wa 10. Hivyo Simba wanasubiri kusubiri mkataba uishe ama la. Vipers waliwatangazia Simba donge nono sana. Sasa mechi ya kwanza ilikuwa ni ya Simba Day ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso Stadium, mchezo ambao uliisha Simba ikishinda mabao 2-0, mabao ya Kibu Dennis, mabao pia ya Nelson Okwa, kiungo mshambuliaji kutoka Rivers United kuleko ligi kuu ya Nigeria, ambao walifurahisha sana siku ya Simba Day, huku siku mbili nyuma Yanga walitoka kupoteza katika mchezo wao wa tamasha la siku ya wananchi. Habari kubwa ilikuwa ni utambulisho wa striker wao mpya ambayo Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, baada ya kutambulisha wachezaji wengi, tukio kubwa lilikuwa ni pale alipomtaja Mlete Mzungu, ambayo sasa hivi ina trendi sana. Watu wengi walitarajia matarajio makubwa sana kutoka kwa striker huyu Msebia, lakini hali ilikuwa tofauti baada ya watu kubeza tachi yake ya kwanza tu kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia. Achilia mbali, alipata nafasi pia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao uliisha Yanga ikiifunga Simba Sports Club mabao 2-1, mabao ya Fiston Kalala Mayele na lile la Pepe Othman Sako, goli pekee la klabu ya Simba. Baadaye jina pia la Mzungu lilitrendi kwamba si kitu, lakini kwenye mchezo pekee wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, Mzungu aliingia dakika kadhaa tu na baadaye akaweza kuipatia Simba bao safi kabisa, bao ambalo lilienda kuzima sitofahamu kubwa sana. Lakini striker huyu wa Simba Dejan, baada ya mchezo dhidi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, aliojiwa na mtangazaji wa Azam TV Patrick Nyembela kwamba anajisikiaje kufunga goli kwa mara yake ya kwanza kunako ligi kuu ya Tanzania Bara. Dejan ambaye maarufu kama Mzungu alisema wazi kabisa kwa kweli amefarijika na hili bao ni kama zawadi kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Patrick Nyembela alimuuliza tena Dejan Mzungu kwamba ulikuwa unajisikia vipi kwa kutofunga na watu kama wakiwa wanakuzodoa. Dejan alijibu kwa kujiamini sana, akasema ya kwamba yeye ni mfungaji na alikuwa hana presha yoyote, kwani alicheza mechi mbili tu, Ngao ya Jamii na mechi dhidi ya Geita Gold. Anaamini atafunga sana na zaidi wana Simba watarajie matarajio makubwa, huku akimwatadharisha top striker wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele kwamba vita safari hii ya ufungaji haitokuwa dhidi ya George Mpole, bali ajiandae Naye unaweza uka drop comment yako hapo chini kwamba unazungumziaje kuhusiana na kauli ya striker wa Simba Dejan Sekulic ambaye ametrendi sana kwa sauti ya mlete mzungu. My name is Big Boy Joe. Pia ni kuombe kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Behind the mic naitwa Big Boy Joe. See you and bye bye.